Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumsifu anayestahili kwa dhati kusifiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambalo kuwa kiongozi mzuri wa kupigia mfano. Ndugu mtangazaji, kiongozi anapokuwa kiongozi, kwanza mara nyingi tunasema amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi ya leo nilikuwa nafuatilizia jambo moja la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aliowakilishwa na mkuu wa wilaya ya Iringa mjini akikabidhi bajaji kwa kina mama wa baraza. Si kama hii habari umeipata hata wewe. Yawezekana umeipata kwa kuwa ni mwandishi wa habari, ukawa umepata katika vyanzo vyako. Limefurahisha na ni jambo ambalo linafurahisha na pendezesha. Kiongozi kujali watu wake. Acha mtawala tu kwa kuwa ni mtawala, ni rais. Na Uislamu nao unataka hivyo hivyo kwamba kiongozi kujali wale walioko chini yake. Ndio ilikuwa nzuri. Ukiangalia kama alivyokuwa kina Omar ibn al-Khattab na wenzake. Omar alikuwa anatembea usiku kutafuta watu. Siku moja anakuta mama mmoja amepika maji, amechemsha maji. Yale maji hana kitu chochote ila ataka wale watoto walale. Watasikia, watakaa wanaangalia angalia maji, wanasikia chungu, ikiwa wanatazama chungu. Omar alipofika pale akuta yule mama anamlaumu Omar ibn al-Khattab katika utawala wa Omar. Ah, utawala wa Omar mgumu, utawala wa Omar kadha, Omar kumbe ndio yeye mwenyewe Omar ibn al-Khattab. Omar alirudi nyuma akachukua mfuko wa unga akaenda akashughulika yeye mwenyewe Omar. Kisha akamwambia yule mama kwamba mimi ndiyo Omar ibn al-Khattab radhiyallahu. Kwa nini mtu siwe Muislamu kwa kiigizo kama hicho? Kwa mfano kama wewe, kwa nini usiukubali Uislamu? Ikiwa kiongozi anabeba unga kwenye mabega yake, yuko na mtu, yule mtu anaambia Omar, ngoja nikusaidie, ya Amiri al-Mu'minin, ngoja nikusaidie kubeba. Khalafu anaambia hapana, nitaulizwa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu yale majukumu ilikuwa ni kazi, yale majukumu yalikuwa ni kazi, hayakuwa ni majukumu kama fahari au kama kwamba ndio vyanzo vyao vya maisha. La, ilikuwa yale majukumu mtu kiyapewa, unajua kwamba utaulizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza yule aliyompa dhamana, je, ulitekeleza au ulipoteza? Kwa hiyo ni mambo ya kujichunga kwamba katika mtu unapokuwa kiongozi ujue kwamba hili jambo nitaulizwa. Sisi mfano kwenye hata mimi kwenye nafasi yangu hii nitaulizwa juu ya walimu, kwa sababu walimu wote wa taasisi wako chini yangu. Kwa hiyo nitaulizwa. Kama sikuwatendea haki basi nitaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikiwatendea haki basi nitalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile kuwatendea haki. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa la msingi la muhimu kwamba mtu unapokuwa kiongozi usidhani kwamba ni jambo kwamba ni jambo la wadhifa. La, sio jambo la wadhifa. Ni jambo ambalo yani hii taklifa ambayo ulojipa ni lazima ujue kwamba utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la uongozi. Na suala la kufanya uadilifu ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kunako kile ambacho alichopewa achunge.
Sasa unapokuwa kiongozi lazima utaulizwa. Watu wengi mara nyingi wenda rais wa nchi, sijui waziri fulani. Hata sisi viongozi wa dini tutaulizwa, je, tumetekeleza kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya yetu, kwenye misikiti yetu, kwenye yote utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidhanie kwamba ni jambo jepesi kukimbilia uongozi, kwamba la, ni jambo ambalo wengi walikuwa wanalikataa pana. Mpaka mtu mmoja aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe huwezi uongozi, acha. Inta dhaifu, wewe ni dhaifu, huwezi. Kwa hiyo ile kustahamili, yani yale masuhulia, responsibilities zile, kwamba ukazichukua kisawasawa, ukazisimamia, ukaelewa kwamba subhanallah, msikiti fulani una mahitajio fulani, msikiti fulani unahitajia kitu fulani, sehemu fulani muumini, yani yule ustadha anahitajia kitu fulani. Si jambo jepesi, ni jambo lilokuwa zito, lakini kwa kuwa tunapeana tu, fulani awe pale akae pale, ndo naona tumekaa hapa, lakini ujue kwamba tutaulizwa, kwa sababu ripoti unapeleka, bwana, kuna mwalimu fulani, kuna jamaa fulani yuko mahala fulani, ni lazima umtekelezee katika mahitaji yako. Na ndo walivyoishi kina Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipopata malalamiko ya mji mmoja unaitwa Himsa, alikuwa amepelekwa kule sahaba mmoja kuweza kusimamia haki za Waislamu. Watu wakashtakia ugumu wa maisha wa yule bwana alivyokuwa naishi, hata kufua nguo yenyewe, nguo yake moja hiyo hiyo aifua usiku mpaka ikauke, ndiye atatoka kwenda kusalisha. Omar kampa mtu kwamba, akawapa wale waliopeleka malalamiko yale kwa Omar, wakampelekea pesa. Yule bwana akazigawa pesa zote, hata kwanza akajua kama fitna imeingia. Subhanallah, Sheikh, angalia watu walivyokuwa, akajua kama fitna imeingia mpaka analia kupeleka zile pesa, ajua tayari fitna imeshaingia. Watu walivyokuwa na ile zuhudu, jinsi walivyokuwa na ucha Mungu, waliofuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia kwamba ishadu fi dunia yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Washhadu ma fi ma inda nnas yuhibbuka nnas, na uvipe nyongo vile ambavyo walivyokuwa navyo watu. Usione mtu analiburungutu la pesa na nini, wewe ukaona kwamba hapa ana mimi ningekuwa kama yeye. Hapana, watu watakupenda kama ukiipa nyongo yale waliokuwa. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na nani, mashallah, wana uchaji, walikuwa na nyongo, zuhudi ya kidunia, kwa na zuhudi masha ucha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo utakuta haya yalikuwa kwamba maneno yale kwa alikuwa anatufundisha sisi kwamba tukikalia na tukiwa kwenye nafasi kama hizi tuwe na zuhudi, tujue kwamba sasa mpaka wangu ni huu na huu ni huyu, ile nitamsaidia hivi, kile ambacho utakachokuwa umeweza mashallah kumsaidia, iwe kwa maneno mazuri uliokuwa nayo, uwe msaidie angalau kwa kipato aweze kuishi vizuri kama wewe. Wewe usionekane tu kiongozi ndio kidogo mashallah uko juu sana. Hata ile sabuni ambayo utakayokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka na masahaba kwenda kula kwa sahaba mmoja, kina Abubakar, kina Umar. Khalafu baada ya kula ambia la tusalunna yaumaidhin anin naim, mtaulizwa kunako ameshakula, lakini ile neema watakuja kuulizwa. Kwa nini imewafundisha wenyewe kwamba kila kitu ni cha kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq.